Platform Show. Platform Show.
Ladies and gentlemen, welcome to the show and show babu kubwa bwana fatira now. Of course ni platform show nkumaze kubibona show iri ngaha kugira ishobore kuguha exclusive zigize 257 izo exclusive nazo zizindi ni exclusive zo ngaha iwacu mu Burundi. Platform show turonka kuri page yacu ya Facebook yabatijwe izina rya Platform Show cyangwa kuri chaîne yacu ya YouTube of course nayo nyene yabatijwe izina rya Platform Show. Instagram yacu ugira Platform Show ukongeraho 257, and this is how we do. On the microphone muri kumwe na Egi Exo, the real special boy from FAP, behind the camera Juma Cristiano Mreno. Ruhande rwa kabiri ndi kumwe n'umwe ndaza muriko muramuraba neza tayari mshaona kama sio mwimbaji sio nini, lakini utabaki na maswali unajiuliza huyu ni nani, lakini acha nimpatie muda kidogo tu Gentle Drews, after tutaendelea na kipindi chetu cha leo. Welcome bro.
Yeah, thank you.
The first time tunakutana kwa kipindi.
Yes.
Wale ambao wanatufuatilia right now hawajua ni nani, saa zingine kuna ambao wanakufahamu, jina lako halisi.
Naitwa Ndikumana Omar. Kwenye jina ambalo natumia kwenye ukurasa wa réseaux sociaux ni Omar Breezy.
Omar Breezy.
Yeah.
Ha, Omar Breezy, yes. Kama jinsi mnavyojua, Omar Breezy ni mmoja wa modo.
Yeah.
Ha. Omar Breezy kutokea Legendary Fashion Week. Wale ambao wasiojua maana ya hiki kitu chenu, maana hii agency yenu ya modo, ya modeling, unaweza kuambia nini kwa mafupi?
Kwa mafupi naweza nikawaambia kwamba ni agence ya manikina ambayo tunafanya vitu vya sanaa tofauti. Yeah.
Kuna ambao watajiuliza wakipitia kwenye Instagram yenu naona mnaposti mapicha ya of course ya modeling. Tuambie, mwaga mnatoa wanawake wanawalipa ili muweze kuact kwenye kama wa Queen video ama mafilamu tofauti.
Ya ndo vitu ambavyo tumo ndani kwa sasa. Ya kuhusu kwa kulipa hiyo no comment kabisa kwa sababu hiyo ni siri yetu yani. Yeah.
Naam, kwa wale ambao wasiojua mnajishughulisha na vipengele gani kwenye agency yenu?
So vipengele ambavyo tunavyo ni project yetu ambayo tunataka kuzindua. Project yetu ni kuwaonesha watu kwamba African we can. Kwamba Waafrika tunaweza. Yeah.
Naam, tuliona moja ambavyo vitu ambavyo mnajihusisha ni kama jinsi mlivyotuambia ni kama ni agency ya Mankina ambayo inasaidia watu wengi ambao wana vipaji vya fashion, kuvaa nini na nini na nini. Je, mna management, mna watu ambao wanawasupport nini ili muweze kukamilisha vitu vyote hivi?
Ya, tuna watu ambao wanatusapoti. Mmoja anaishi UK, Uingereza, na wengine ambaye yuko hapa Nigeria ambaye anaitwa Karim. Yeah.
Yeah, naam, ushatangaza kuwa eti mna miaka 10 na mnaanza kuhesabu kuanzia kwa miaka 16 ili uweze kujiunga na agency yenu. Tuambie kwa nini mmechagua miaka 16 na hamgetia miaka 18, 20?
Kwa sababu tunataka tuwaoneshe watu wa Kiafrika kwamba vijana wa Kiafrika tunaweza na kwamba wanaweza kufanya kitu ambacho wazungu, tusitizame kwamba ngo wazungu washafanya hichi kitu ndo tukifanye, bali tuwaoneshe kile kitu ambacho wanafanya na sisi tunakiweza. Tusingoje ngo wao ndo wafanye afu ndo sisi tufanye. Yeah.
African Jambo, watu wakisikia hicho wataelewa nini?
Ni album mpya ambayo tunataka kuzindua, ni ya presentation ya event ambayo tunataka kufanya hivi karibuni. Yeah.
Casting call yenu ambayo mnaandaa right now, wale ambao wanatufuatilia right now wanaweza kujua ni casting call itakuwa mtaifanya lini? Hiyo call yenu mtaifanya nini ili waweze kuingia kwenye casting?
Inakuja. Hatuwezi tukasema ni lini kwa sababu tuko tunafanya vikao vya kupanga siku na mwezi na nafasi ambapo tutafanyia casting call, na katika hiyo casting call tunataka watu wa miaka 16 mpaka kwa miaka 18 kupanda 25. Pia tunataka watu kwa urefu wa kuanzia ku mita 1 na 70. Yeah.
Mkisema mita 170, yani akizidisha kifanya hata mita 3 5 hamna shida.
Hiyo ya watu ambao wako na mita 1 na kupita 70 na wao wanahitajika kwa sababu ni yani kwa mtu mfupi sana. Mtu mfupi sana anahitajika kuwa na mita 170, afu mrefu ataendelea katika hizo mita zingine.
Hata hiyo mita 10.
Yeah.
Naam, tukirudi nyuma kidogo about hii African Jambo. Kwa nini mmefikiria ile jina African Jambo?
Kwa sababu sisi ni Waafrika. Yeah. And then we can. Tunaweza. Yeah.
Ukisema ni album, itakuwa ni song, itakuwa ni event gani? Kuna maandalizi yanafika wapi?
Ya, tuko na event ambayo tunaandaa mwezi wa 4 mwaka ujao. Hiyo event ndo ambayo inaitwa African Weekend. Ya, hiyo event ndo tuko tunaandaa hizo album ambazo zinaitwa African Jambo ambayo tuta present kuhusu hiyo event ya. Ya, ni vitu ambavyo tutafanya vya kisanaa za Kiafrika. Yeah.
Na mkisema sanaa, wasanii, waimbaji vipi watakuwemo ama itakuwa ni modeling, mambo tu ya model na fashion?
Ya, ni mambo ya kimodo na fashion tu, yani modeling ya.
Naam, African Jambo. Baada ya hapo nimeona kuna neno ambalo mnatumiaga sana, Unité Travail Progrès, kwa lugha ya taifa ya Kifaransa, sio ya taifa, ya Kifaransa. Kwa nini mmechagua haya maneno na mkaweza kuyafanya kama mnayatumiaga sana kwenu?
Ya, kwa sababu group yetu ya Legendary Fashion Week is the Young Development of Africa. Yeah. Hii agency yetu ni kama familia, tunasaidiana, tuko na umoja na pia tunafanya kazi. Yeah, ndio maana tumepanga Unité Travail Progrès. Yeah.
Na mmejishughulisha sana kusaidia mayatima, nini na nini. Tuambie kuna kitu gani ama action gani ambayo mshafanya kusaidia mayatima huu mwaka ama mwaka ujao vile ambavyo mnaandaa?
Ya, hatuna muda mrefu ambao tunaanza kufanya hii project ya kusema tufungue agency. Tuna miezi 7 katika industry yetu na hivi karibuni tunakaribia kwenda kutembelea watoto mayatima ambao hawajiwezi, vilema na watu ambao walizalikiwa miezi bado haijaenea. Ya.
Na kuandaa hiyo shughuli, je, vipi mtafanya concert, mtawatembelea tu kawaida?
Tutawatembelea ya kama kifamilia kuwatizama watu wa kwetu wako vipi, wanaendeleaje. Yeah.
Naam, ule ambaye ajui agency yenu unaweza kumwambia kwa neno machache tu ile aweze kuelewa, aseme da, hii agency iko hivi, iko hivi na hivi na hivi.
Yeah. Agency yetu ni agence ambayo tunasaidia vijana ambao wana miaka 16 kuendelea mpaka kwa miaka 25. Ya, wenye kama vile nilivyosema wenye urefu wa mita 170 na kuendelea ya, na kusaidia watoto mayatima kama hivyo. Na watu ambao wanaingia kwenye agency yetu ni watu ambao wako serious, wanajua wanakuja kufanya nini, kwa sababu sisi hatupo kiutani, yani tupo kikazi, yani ya, tunataka kutangazia nchi yetu ya, na kusema tuoneshe kama Burundi tunaweza ni support yenu nyinyi, wakubwa zetu, wadogo zetu, pia sana sana kwenye vitu vya kiongozi ongozi, sana sana viongozi wetu ndo watupe support sana ya.
Yes, project ya African Weekend inaanza mwezi wa 4. Vipi support nani ambao unaomba support wa kwanza kabisa hapa Burundi?
Burundi. Mtu wa kwanza naweza nikaomba support ni mimi mwenyewe, kwa sababu bila kusambaza kitu changu hakiwezi kutoka, kwa sababu na mtu nikishamsambazia kitu na kishakiona, nikimwambia nipe support anaweza kanipa support ya. Na kuomba Warundi wote ambao wanaishi hapa Burundi watusaidie support kabisa, support ya.
Baada ya kuongea na mmoja ambaye anafanya hii kazi ya modeling, tuko naye hapa kama kawaida na platform show bado tunaendelea. Neno gani la mwisho la kumalizia kipindi chetu cha leo ambao unaweza kupatia ujumbe fulani, sijui kuambia vijana ama nini na nini?
So kitu ambacho naweza kuambia vijana wa hapa Burundi, hapa kwetu Bujumbura, kwa sababu nimetembea sana, nimeenda Tanzania, nikaenda Uganda, nikaenda na Kigali, kwenye Kigali International Fashion niliona vingi. Kwa nini sije hapa kwetu Burundi nikionyeshe kile ambacho nimeona kule, ili na hapa kwetu tukifanye? Yeah. Kitu chenye naweza nikawaambia vijana wa Burundi waje, tutawapokea. Pia masosiete hapa Burundi, example kama vile Savonoro na vingine vingine tofauti kama vile leo nini kwa vi wasifanyishi ma promo watu ambao sio wa Burundi. Warundi tupo wa modeling. Tukitizama kama vile wengine katika nchi zingine zingine kama Rwanda, Tanzania, ni wanafanyaga vitu vya kwao wao wao wenyewe. Yeah. Kwa nini sisi tusifanye vya kwetu sisi kwa sisi? Yeah. Sisi tunataka wafanye vyetu sisi kwa sisi. Yeah. Wa modeling tupo, sio sisi wenyewe. Kuna agency nyingi sana kama vile Omoderi, Umuringa, tuko wengi sana. Tulikuwa tunaomba society nyingi tupo, tutafute, tutafanya kazi. Ni kitu kidogo sana, hela ndogo sana, tutafanya kazi ya.
Na mwisho wa siku mweze kujitangaza na nao pia mwatangaze.
Ya, tuwatangaze pia na wao watutangaze.
Watangaze.
Ya.
Na mwisho wa siku tunaingiza hela. Yes, ni platform show mwese kuvyumva. Ni imwe mu agence ari ngaha mu gisagara ca Bujumbura, ari ngaha mu Burundi, ushobora kwiyungana kugira mushobore ku developa talent zanyu nko babibabwiye. Bari ngaha i Bujumbura, mushobora kubaronka kuri Instagram yabo cyangwa kuri page yabo ya Facebook, nabo nyene barahari. Kwa ambao wanawafuatilia address yenu wanaweza kupata wapi na wapi?
Ruska Plaza, Avenue de l'Amitié, ya bureau numero 3 ndo penye tupo. Ya, kuna wengi sana washaniandikia sana, nishawambia waje, tuko ku bureau. Na wengine ambao hawapendi kutuona, yani wana wivu na sisi, sijui ni kwa nini. Yeah. Naweza nikawaambia kutuchukia sisi sio kitu kizuri. Lakini kama wao wanaona ni kitu kizuri waendelee, kwa sababu gisi wanaenda wanatuchukia ndio gisi na sisi tunaendelea tunasonga mbele, kwa sababu tuna miezi 7 na tunaona kama channel yetu ya Facebook inaendelea kusonga mbele. Yeah.
Instagram je?
Instagram pole pole. Yeah, Mungu ataleta khairi.
Of course. Yes, el platform show, biganiro nk'ibi mu bironka nka nyene kuri page ya Facebook eka na chaîne yacu ya YouTube. Of course twari umwe mu bagize agence ya Legendary Fashion Week, aho twari kumwe tuyaga vyinshi muri vyinshi. Umwaka uza murumva ko bagiye gutegura evenement ngaha mu Burundi bazoyita
African Jambo.
African Jambo. Of course bazotwereka vyinshi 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 muri agence yabo. Brother, nikushukuru sana.
Yeah, na mimi nakushukuru pia kwa support. Tunawaomba mtusaidie sana kama vile waandishi wa habari kututangazia modeling hapa Burundi, kwa sababu ni kitu ambacho nchi yetu haijakipa thamani sana. Ya, tulikuwa tunaomba wakipe thamani, ndio maana nimesema sana sana viongozi wetu watupe support. Yeah.
Of course na utaipata. Yes, platform show mturonga kuri page ya Facebook yabatijwe izina rya Platform Show cyangwa chaîne ya YouTube. Of course nayo nyene yabatijwe izina rya Platform Show. Instagram kira wagira gusa Platform Show kongera ko 257, hamuronke update zose zo ngaha iwacu mu Burundi. Kuri microphone muri kumwe na Egixo the real special boy from FAP, behind the camera of course ni Juma Cristiano Mreno. Dusubire duhure mu biganiro bikurikira vya Platform Show.
Platform Show. Platform Show.